Kwanza naomba niwapongeze kweli kutoka rohoni kwa imani ambayo mmepewa na wajumbe wote wa mkutano huu. Kama alivyosema kaka yangu Makamba, tusiwe wanafiki, tukubaliane na azimio aliyosema kwamba mwaka 2025 ni Samia tu, Dr. Samia tu. Kwa sababu nataka kuokoa muda, ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa naomba tukushukuru sana kwa uamuzi wako binafsi na wa kiserikali wa kufanya sensa ya nchi mwaka wa 10, na ni sensa ya aina yake haijapata kutokea katika Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais wetu ana maono ya mbali sana. Alipoamua sensa ile ifanyike kidijitali, lakini akataka pia anwani za makazi zifanyike na majengo yahesabiwe. Kwa kweli alitaka kuifanya nchi yake ionekane ni kitu ambacho dunia inaiona, dunia inaitambua kama ni sehemu ya dunia nyingine. Kwa sababu bila kuwa na idadi ya watu hamjakuwa kitu. Bila kuwa na anwani, wewe ni nani, unakaa wapi, hamna kitu. Kwa hiyo katika uamuzi ule dunia nzima imekubali kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu. Lakini nililopenda kusema na kuzingatia mjadala mlioufanya hapa, kila mkoa utakuta kila mtu anasema asante mama, lakini kuna hiki kuna hiki. Sensa ile tumekwenda mpaka ngazi ya kitongoji, ya mtaa mjini mpaka shehia. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu ya sensa iko Arusha inachakata taarifa zile na mtazipata karibuni. Mwisho wa mwezi huu mtapata ile ya takwimu aliyosema tarehe 31 mwezi Oktoba ilikuwa ya jumla. Sasa mtapata kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila mtaa, kila kitongoji. Tuko wangapi, kuna wanaume wangapi, wanawake wangapi? Halafu sensa hii itakuelezeni mnayo shule, mnayo maji, mnayo umeme, mnayo barabara ama hamna vitu kama hivyo. Lengo letu ni kwamba kuanzia sasa isiyo ufundi wa kusema wewe katika kitongoji chako mnajikuta mko wengi sana, lakini shule ziko mbali kabisa kwingine ambapo watu wapo. Kwa hiyo mnapofanya mipango ndani ya kijiji chenu, mnatumia ile takwimu kuomba kitu cha uhakika ambacho mtu hawezi kubishi kwamba kweli hapa kuna shule lakini watoto ni wachache ukilinganisha na kitongoji kingine kina watoto wengi, hakuna shule, watoto wanabidi watembee kilomita nyingi kuifata shule hii. Hapo ndipo mnasema serikali, tunaomba hapa mtuangalie. Hivyo hivyo kwa maji, hivyo hivyo kwa umeme, hivyo hivyo kwa mitandao ya simu. Na kwa taarifa yenu, kazi kubwa ambayo serikali zote mbili zimefanya, na hivi na nyinyi wenyewe mmethibitisha hapa, sasa hivi sensa inaonyesha watu hawang'ang'anii sana kukaa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, wanakwenda wanakaa huko huko waliko, kwa sababu kuna umeme, kuna mitandao, kuna maji, kuna barabara, kuna nini. Na hivi kazi inapofanyika na serikali, ukweli ni kwamba inaweka nchi itulie, watu waache kukimbia kutoka vijijini kuja mjini. Kwa hiyo hiyo ni faida moja kubwa ambayo imeonekana katika sensa. Na kabla ya mwisho wa mwezi wa Januari, kila kitongoji kitakuwa na taarifa zake. Tunashauri kwamba mkae sasa pamoja katika kitongoji, mzungumze hali ya maendeleo yenu. Kuna kilimo gani pale kinafanyika? Kuna uharibifu wa mazingira inaonekana. Kwa hiyo ni mambo ambayo sensa ile ina habari zote. Ni tamaa yetu na ya serikali kwamba tufike mahali sasa tunapojenga hoja, tujenge hoja ya takwimu ambazo zimepatikana katika eneo lenu na nyie mmeshiriki kuzitoa. Kwa hiyo tusianze kuwa tunabishana tu mara huyu mwingine mwingine huku, kama hela nyingi zinazotolewa. Mheshimiwa Rais sasa hivi akipitia ile taarifa yake atajua hakika huku kunahitajika kuliko hata kwingine ambako pengine tunasema.
Lakini mwisho kabisa, hapa kila mtu ameitaka serikali ilete hiki, ilete hiki, ilete hiki. Sawa, mnaweza kusema hivyo, lakini mkumbuke tuna sera ya kujitegemea. Tuna sera ya kujitegemea. Wewe na mimi tunafanya nini kusaidia huu mfuko wa taifa uweze kuwa mkubwa, tupate hayo tunayoyapata? Sasa hili ni swala la sisi wanachama cha Mapinduzi, ni sera yetu ya kujitegemea. Je, tumejipanga vipi kufanya maendeleo na kazi watu wote kusudi sasa tuiunge mkono serikali yetu? Basi hili ni swali la kila mtu aliyekwenda huko. Mheshimiwa Rais, najua una shida mja, naomba asante kwa kunipa nafasi hii, nimeweza kusema machache na kutakieni kazi njema. Asante sana.